Wakati ambaye sisi tulikuwa tunajipanga, kwa sababu sisi tulijua ni wakati gani ya kupiga siasa, ni wakati gani ya kufanya kazi na wakati gani ya kuhudumia wananchi. Sasa ndio tumeanza siasa, wameanza kulia, wameanza kulia. Na ukiona mtu analia ujue amenyoroshwa kwa ground. Hiyo ndio ukiona mwanasiasa amelia, ukiona mimi nikilia ujue huko Suna East nimenyoroshwa. Ukiona mwanasiasa analia ujue tu kwa ground amenyoroshwa. Sasa ndio wameanza kulia, wanasema oh, sijui nani waziri gani Matiang'i, sijui Mucheru, sijui nani ana support prime minister. Hiyo yote ni kulia. Wakati tuliambia hawa tufanye reforms kwa IEBC, tuhakikishe ya kwamba mambo inafaa ifanyike kwa haki na ukweli. Huyu jamaa alituambia hapa Githurai, hata mkilete Oburu Odinga kama chairman ya IEBC, sisi tuko tayari, tuko na Mungu na tuko na wananchi. Sasa Mungu na wananchi wameenda wapi? Unaanza kulia saa hii. Mungu amepotea ama wananchi wamekufa? Watu wamelia kwa sababu ground ni mbaya, wamenyoroshwa kwa ground. Sasa saa hii anashika, unajua saa ile maji imekubeba, imefurika. Hata ukiona nyoka ndani ya maji unaweza shika ufikiri ni kitu ambayo inaweza saidia wewe. Sasa wanashika chochote ndani ya maji. Watu ambao wamebebwa na maji wanataka kushika chochote. Mafuriko yamebeba hawa. Na siwezi kuonea huruma, nataka inyeshe zaidi. Siwezi kusema ati mafuriko iwache, wache inyeshe zaidi. Wanalia sana. Wanasema ati fulani sijui ana support nani, fulani ana support nani. Hiyo yote ni mlio ya chura. Ni watu ambaye wamekosa. Juzi nimesikia wengine wanasema ati sijui baba ni sijui nani, sijui ODM, ati hawa ni project. Mimi nimeshangaa sana. Mtu ambaye amekutoa, amepeleka wewe Eldoret, akahakikisha wewe umekuwa mjumbe, mkafanya uchaguzi ikafanyika, ikakuwa na utata, akakuajiri, akakuweka minister ya agriculture, baadaye mahindi ikaibiwa pale, akakubadilisha akakupeleka minister ya hii ya higher education, amekuajiri mpaka ukamaliza term yako kama waziri. Sasa una haya, hata una haya kusema ati huyu mtu ni project, mtu ambaye amekuajiri mwaka 5 kama waziri. Hiyo ni mtu ambaye hana akili, ni mtu ambaye amesahau pale alitoka. Mtu ambaye alikuajiri kama waziri akiwa prime minister, wewe ulikuwa mfanyikazi yake. Even though waziri ni ya kusaidia wa Kenya, lakini kila chama ilikuwa na nafasi yake. Ulichaguliwa kama waziri kutoka ODM na kiongozi ya ODM ni Prime Minister Raila Odinga, na leo wewe unasema